Asante sana, unaweza kuniita Januari tu, wala sina tatizo.
Habari za siku nyingi.
Mungu anasaidia, tupo na wewe.
Na mimi Mungu anasaidia kwa kweli. Namshukuru, siku zinaenda.
Sawa.
Haya, watu wanakusubiri sana na maswali mengi kiasi kwamba nahisi hatuta break kabisa. Ili tuyaweze kuyamaliza yote hapa.
Basi.
Ya kwangu mwenyewe, kuna wana Jamii Forum nao wamekuuliza maswali mengi tu. Wana Twitter wamekuuliza maswali mengi. Basi ili mradi. Labda tuanze moja kwa moja. Kama kawaida January, mimi kwenye sehemu hii naanza kuwauliza naongea nao watu wa kaliba yangu kuhusiana na historia yao.
Ndio. Ndio.
Umezaliwa wapi? Lini? Kulia wapi? Mpaka shule, primary, secondary, mpaka university, hatimaye ukaanza kazi yako ya kwanza.
Sawa, basi tutatoa version fupi. Nimezaliwa Singida mwaka
Sio fupi sana, maana yake ikiwa fupi sana utatoa uhondo.
tutatoa Hondo. Basi. Nimezaliwa mwaka 74 Singida, mwezi wa kwanza tarehe 28. Na ndio maana nadhani nikaitwa Januari. Labda wazazi wangu hawakukubaliana niitwe nani, wakasema basi kwa sababu amezaliwa mwezi wa kwanza.
Kwa hiyo wakabishana, mwisho wa siku wakasema okay basi Januari.
No, babangu alikuwa na rafiki yake sana anaitwa Januari. Na vile vile nilizaliwa mwezi wa kwanza. So nadhani aliamua kumpa heshima rafiki yake wa karibu kwa kunipa jina lake. Lakini wakati huo coincidentally nilikuwa nimezaliwa mwezi wa kwanza. Kwa hiyo nimeanza darasa la kwanza mwaka 82 Monduli. Wakati huo mbunge wetu alikuwa Sokoine, nakumbuka. Shule moja inaitwa Ngarash. Baada hapo nikaenda kijijini kuishi na bibi Bukoba,
Bukoba.
Kyaka, Kituntu. Nikasoma kule darasa la pili, la tatu, la nne, la tano nikiwa na bibi. Bibi yangu alikuwa anakaa peke yake kwa sababu mama yangu mimi amezaliwa kwao, amezaliwa peke yake. Na babu yangu mzaa mama alifariki muda mrefu. Kwa hiyo bibi alikuwa na makazi yake peke yake, kwa hiyo akataka kuishi na mjukuu, na mimi nikapelekwa huko.
Ukiwa miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 9, 10.
Ulijua unakoenda lakini
Yeah. Nilijua na mpaka siku naachwa kwamba ndo naishi hapa, naikumbuka vizuri sana. Unajua umekaa na wazazi wako, umekuwa huko mdogo, unaambiwa sasa unabaki hapa.
uliliaje?
Ya, lakini bibi yangu alikuwa ni mtu mwenye upendo, she was tough sana, na kwa sababu alikuwa ni mtu wa kazi, kwa hiyo sana.
Ulikuwa unafanya kazi.
Na shule unajua vijijini, ilikuwa mbali, ulikuwa unatembea kidogo distance. Lakini ukiamka asubuhi ulikuwa kama unaamka 5 nakumbuka. Kijiji kinaitwa Kituntu, shule ilikuwa Kyaka. Kwa hiyo ni kama kilomita 9 hivi. Yeah, kwenda shuleni. Yeah.
Kilomita 9 kwenda, kilomita 9 kurudi.
Yep.
Kwa hizo ni kilomita 18 kila siku.
Yep. Yep. Na baada ya hapo ukirudi nyumbani obviously saa 9 naenda kuchunga mbuzi kwa sababu bibi alikuwa na mbuzi na ng'ombe. Kulikuwa na mtu mzima kidogo pale, mtumishi anachunga ng'ombe, mimi nilikuwa nachunga mbuzi. Kwa hiyo saa 9 mpaka alikuwa mpaka 40 mpaka 80 wanapungua.
Mbuzi wangapi?
Yeah.
Mbuzi 40. Wewe una miaka 9 na ulikuwa na kimwili hicho tu?
Yeah. Yeah. Kidogo zaidi. Yeah.
Ha.
Unajua ngoja nikwambie psychology ya mbuzi. Ukichunga mbuzi, ukimchunga mbuzi kutwa nzima, ukiwachunga mbuzi kutwa nzima wanakusumbua kwa sababu wanajua wana muda mrefu.
Aha.
Kwa hiyo wanazagazagaa.
Ah.
Mbuzi akijua, akijitune kwamba ana masaa 3 ya kula, hata mtoto mdogo unaweza kumchunga kwa sababu wanajikusanya, wanakula kwa bidii.
Aha.
Kwa hiyo haikuwa kazi kubwa sana.
Ah.
Nilikuwa naenda milimani kule, kuna sehemu moja kule kijijini kulikuwa kuna milima, unakaa, unachunga, unafikiria mwenyewe, unawinda ndege. Na baada ya hapo saa 12 kurudi nyumbani naenda kuchota maji kwenye mto Kagera. Ulikuwa unapita njia moja barabara ya kwenda Karagwe. Alafu tukirudi jioni tunauza pombe lubisi, kwa sababu bibi yangu alikuwa na klabu, bao wanaita kilabu. Klabu anauza lubisi, tunauza pale na mimi na yeye. Yeye anapima, mimi napokea pesa na wateja na wale watu wanakuja kunywa pale wengi wanaume, vijana, na yeye alikuwa mwanamke peke yake, and she was very tough.
Ndio maana unaenda shule ujue kuhesabu hela.
Kama mtu hataki kulipa anaipa, nikiamua anamfukuza mtu kwamba ondoka kwenye makazi yangu.
Anapambana naye.
Alikuwa na mwili mwili kidogo au
Hapana, alikuwa tu yuko tough, anajiamini.
anajiamini?
Kwa hiyo nikasoma pale baadaye na nakumbuka ilikuwa ni miaka ya 83, 4, 5, na unakumbuka HIV AIDS imeingia Tanzania kupitia Kagera, na sisi tulikuwa tunakaa pale kama kilomita 40 kutoka mpakani Mtukula.
Bukoba. Yeah.
Kwa ile devastation ya kwanza ya HIV AIDS tulikuwa tunaiona kwenye vijiji mle. Ulikuwa unaitwa Juliana ugonjwa ulivyoingia.
Juliana, yes.
Tulikuwa tujui unaitwa Juliana, mtu amekaa ndani anajifungia anasema naumwa Juliana. Kwa hiyo baada hapo nikarudi kukaa na wazazi wangu.
Wakati huo wapi ilikuwa?
Walikuwa Lushoto.
Lushoto.
Kwa hiyo nikasoma Kitopeni pale shule ya msingi. Baadaye tukaenda Tanga, mzee akahamishwa Pemba, Wete kama katibu wa wilaya. Baadaye Handeni. Kwa hiyo nikaanza form 1 shule ya sekondari Handeni, ambapo wakati huo ilikuwa ina kama form 2 ndio imeanzishwa. Sisi tulikuwa form 1 wa pili.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama shule za kata hizi ambazo unazifahamu. Baadaye mzee akahamishwa, kwa hiyo nikahamia boarding Galanos, ndio nikamaliza form 4. Baada hapo nikaenda form nzuri sana, sio ilikuwa nzuri nzuri, ilikuwa nzuri sana.
Girls ilikuwa shule nzuri nzuri hiyo. Uliingiaje? Ulifanya mtihani au ni kwa grades?
Mtihani wa darasa saba nilifanya masiwani na kufaulu na kuingia shule ya serikali Handeni. Kwa hiyo nikaomba uhamisho kutoka shule moja ya serikali kwenda nyingine ya serikali, Galanos.
Okay. Okay.
Kwa hiyo baada ya pale nikasoma Galanos, na yenyewe ilikuwa interesting place kusoma, na nikaenda form 5 na 6 Forest Hill Morogoro.
Forest Hill.
Yeah. Baada ya hapo nika baada ya ule mwaka kumaliza, sasa tuna ule mwaka wa kukaa nyumbani, nikaamua kwenda kufanya kazi kwenye wazazi wangu walikuwa wanakaa Kigoma wakati huo, alikuwa mkuu wa mkoa wa Kigoma mzee. Kwa hiyo akasema lazima uje utusalimie. Nilivyoenda kule nikakaa, nikawa bored nyumbani, nikaondoka. Nikaenda Kasulu na Kibondo kule. Wakati huo ukiangalia TV unaona watu wengi wanaingia kupitia mipakani. Kulikuwa wakati huo ndo kuna vurugu Kongo, kuna vurugu Burundi na Rwanda at the same time. Kwa hiyo nikaenda sehemu moja inaitwa Herujuu kule Manyovu. Kulikuwa na kitu inaitwa Way Station, ambapo wakimbizi ndo wanaingia kutoka mpakani. Kwa hiyo nikaenda, kuna mtu mmoja anaitwa John Adu Mgana, ndio alikuwa Adu, alikuwa ndo mkuu wa UNHCR kule.
John nani? Aha.
Kwa hiyo nikamwambia, can I get a job? Sema, well, what can you do? Nikamwambia, well, I can write. Unajua.
Yeah.
Akasema, ah, unataka kazi, basi kaa pale. Kwa kazi yangu ya kwanza kabisa ilikuwa ni kuandikisha wakimbizi wanaotoka Burundi kuingia Tanzania.
Hapo ni kipindi cha umemaliza A level.
Yes. Kwa hiyo ile karatasi inaitwa manifest.
Aha.
Wanajipanga mstari, anakuja, unaitwa nani, unatoka jimbo gani?
Kwa mkono.
Yes. Kwa mkono, yeah. Na unawapa kadi zile, na baadaye kuna fomu nyingine kama umepotezana familia, watoto, mama. Na nikafanya ile kazi, baadaye nikahamishiwa kambini Mtabila, kwenda kuwa msimamizi wa ugawaji vyakula na vifaa vinginevyo, mablangeti na masufuria na nini. Na baada ya hapo nikapanda nikawa assistant camp manager. Kwa hiyo
Assistant manager wa camp sasa.
matokeo ya kwenda university ilivyokuja, kazi yangu nilikuwa naipenda, niko kijana, niko na dereva, nalipwa vizuri, alafu naona kama vile ninasaidia.
Uko unapata pesa. Yeah.
Nika skip kwenda chuo.
Ukairisha mwaka.
Yeah, nikairisha, baadaye nikairisha tena mwaka.
Miaka miwili.
Yeah, baadaye of course nikakosa nafasi. Baada ya hapo nikatafuta shule nje sasa. Na wakati huo nimefanya savings kidogo, na vile vile nimeamua kubadilisha sasa vitu vya kusoma. Baada ya kukaa kambini,
Mwanzoni ulikuwa unataka kwenda kusoma nini?
nilikuwa nataka kusoma, nataka kuwa daktari mwanzoni, baadaye nikataka kusoma mambo ya uchumi. Baadaye sasa baada ya kukaa pale nikaona zile adha,
Yeah.
nikaanza kujiuliza maswali sasa ya kifalsafa, maswali ya kisiasa, kwa nini hao watu wanakimbia nchi yao wanakuja kwetu, huko nchi yao, kwenye nchi zao kuna nini? Kwa nini siasa iko hivi? Kwa hiyo nikaamua kusoma usuluhishi wa migogoro, Peace and Conflict Studies, ili nije nitoe msaada
Conflict resolution. Okay.
Ili ambayo nimeyaona yasije yakatokea tena, yasiendelee kutokea, kwamba kumbe kuna taaluma ya usuluhishi wa migogoro ambayo inaweza kuzuia wakimbizi.
Asiendelee kutokea. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ndio msingi wa kusoma. Nikaenda Marekani nikasoma St. John's University, shule ndogo nzuri ya Wakatoliki, Benedictine University.
Mhm. Mhm.
Ni baada ya hapo nikaenda kufanya kazi Carter Center Atlanta.
Mhm.
Rais Jimmy Carter na kituo chake kinaitwa Jimmy Carter Presidential Center ambacho kina programs za usuluhishi wa migogoro, human rights. Na baada ya hapo wakanipeleka Sierra Leone, na nilivyomaliza pale nikaamua kwenda kusoma.
Sierra Leone ulienda kufanya nini?
Nilienda kama sehemu ya Carter Center, walikuwa baada ya vita, kulikuwa na mradi wa reconstruction ya ile nchi. Kwa Carter Center ilikuwa ina mradi wa rule of law program.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo nikawa sehemu ya ule mradi.
Kuogopa kusikia Sierra Leone unapelekwa huko manake
Wakati huo ndo kijana unataka kuwepo kwenye action. Kwa hiyo ilikuwa wala sio kuogopa, ilikuwa in fact napenda zaidi. Na baada na in fact katika sehemu ambazo niliomba kazi nyingine ilikuwa ni sehemu moja inaitwa Peshawar, Pakistan.
Pakistan.
Yeah.
Januari.
Baada ya kufanya kazi kwenye kambi za wakimbizi na kuona, niliamua maisha yangu yote mimi niwe kwenye humanitarian field.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo nikatafuta shule nikapata masters George Mason University, na nikakosa namna ya kulipa shule, na nikaanza kuandika barua kila mahali.
Mm.
Maandika kwa Oprah Winfrey, Kofi Annan, Salim Mohamed Salim, Bill Gates, Mkapa, andika barua kama 30 hivi ambazo nimeattach vyeti vyangu, grades zangu, recommendations na nini.
Kuomba msaada. Kweli? Wacha.
Basi kwa hiyo mpaka naenda kuripoti masters ile wiki ya kwanza nilikuwa sijapata bado.
Hujapata ada.
Wiki ya pili, unajua kule Marekani unaenda unajiandikisha, ilimradi una admission letter, unajiandikisha, unapewa kadi, afu wanakubill kwamba okay, sasa kwa mujibu wa madarasa uliochukua, kwa mujibu wa vitabu ambavyo umechukua, kiasi ni hiki, na unapewa muda wa kulipa.
Mm. Unadaiwa kiasi fulani. Eh. Okay.
Kwa mimi sina hakika, nikakusanya kila kitu, nikajiregister, kakaa darasani.
Wacha. Ha.
Kwa hiyo
Aha.
wiki ya kwanza, wiki ya pili nikaanza kupata email kwamba kutoka students account kwamba unajua sasa, your bill is overdue.
Eh. Mm.
Zile barua zote nilizotuma hazina majibu bado.
Mm. Bado hujapata
Kwa hiyo wiki ya tatu ikaanza kuja email sasa nyekundu. Unaona?
red flag sasa. Huyu mtoto atoke darasani.
Na baadaye wale nimeshakaa pale nishazoeana na walimu, maprofesa wale. Programu yetu ilikuwa ndogo sana.
Mm.
Tulikuwa wanafunzi 18 tu darasani.
Mm.
Kwa hiyo walimu wanawajua wanafunzi wote na mshajenga mahusiano.
Yeah.
Kwa sasa emails zikaanza kwenda kwa walimu kwamba bana, kwenye darasa lako kuna mwanafunzi fulani bin fulani.
Haeleweki.
Kabla hujaanza kipindi mwambie atoke.
Mwite mtoe.
Sasa wakati huo tumeshajenga mahusiano.
Jamani.
Kwa hiyo mwalimu anafundisha anyway, kipindi kikiisha anakuambia, you know, I saw an email here, can you take care of this?
Mm. Yeah. Maskini.
Kwa hiyo baada ya muda nikasikia naitwa ubalozini. Maana nilikuwa George Mason iko Virginia, Fairfax, Virginia, ambayo ni DC Metro, kwa hiyo ni sehemu ya DC.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikaambiwa naitwa ubalozini pale Washington DC. Nikaenda nikakutana na afisa mmoja wa ubalozi, akasema tumepata barua hapa, maelekezo na Rais Mkapa. Rais Mkapa alipata barua yangu akaijibu na akasema huyu mtu fine, tumsaidie, lakini kwa condition kwamba aje afanye kazi serikalini.
My God. I say.
Kwa hiyo what else do you want?
Yani, of course, tasema sawa.
Unapata yeah, of course.
Yeah.
Kwa hiyo wakati huo nimeshakuwa deregistered kwa sababu madarasa yote ya classes zimefutwa, sipo tena kwenye enrollment.
Yeah. Ah, sasa
Kwa hiyo nikaomba, nikaenda nika plead a special case, waka re-enroll. Kwa hiyo nikaendelea kana kwamba hakutokea kitu.
nothing happened.
Nilipomaliza nikarudi kufanya kazi Wizara ya Mambo ya Nje,
Mm.
pale kwenye dawati la Afrika ambalo lilikuwa linahusika na sana sana na migogoro. Kwa hiyo nikatumia masomo yangu, kwa sababu Tanzania utakumbuka ilikuwa inashiriki sana kwenye usuluhishi wa migogoro.
Mm. Yeah. Mm.
Na ndipo nikakutana na waziri wa mambo ya nje Mheshimiwa Kikwete, ambaye alikuwa kwenye mstari wa mbele kama msuluhishi vile vile.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo nikawapo kwenye timu zile za kuzunguka na kuandika na kufanya drafting na nini. Kwa hiyo alivyoamua kugombea urais, akanitaka kwamba bana, nitahitaji msaidizi wa kunifanyia research na kuniandikia na nini.
Mhm.
Kwa hiyo chukua leave of absence, unisaidie. Kwa hiyo nikafurahi, nikachukua leave of absence, nikazunguka naye nchi nzima kama mgombea, kama msaidizi wa mgombea.
Ukachukua leave of absence pale Wizara ya Nchi. Yeah. Mm. Mhm.
Kwa kila alipokuwa naenda, nilikuwa nafanya utafiti wa mahali pale, kama anahutubia Maswa basi tunajua matatizo ya Maswa, issues gani za kuongea, barua zake kama candidate, kama alikuwa anahitaji kumwandikia mtu correspondence na nini.
Ulienda naye. Mm. Mm.
Kwa hiyo basi alivyochaguliwa akaniambia basi tutakuteua, uje unisaidie Ikulu.
Lakini kwa sababu alifurahishwa na utendaji au alikuonea huruma?
I think so. Nadhani tulifanya kazi nzuri na matokeo ya uchaguzi wa mwaka 2005 yanajionyesha waziwazi.
Okay. Oh yeah.
Kwa hiyo basi ndo nilipoishia State House hapo.
Mm. Ndo mpaka leo.
Mpaka leo.
So ukimwona Mkapa ulivyomaliza kwa mfano, unamtazamaje au ulipata nafasi ya kuongea naye na
Of course, napata nafasi ya kuongea na wakati mwingine tunakuwa kwenye mikutano na yeye yupo, pamoja na kwamba nilishamshukuru, nilishakutana naye, lakini bado namwandikia tena note, maki anakuja kwenye vikao vya chama kile na mimi niko pale.
yeah. Mm. Mm. Yeah. Mm.
Naambia mzee, unajua hapa nilipokaa ni kwa sababu yako wewe, na nataka ufahamu kwamba naendelea kukumbuka.
Yeah. That's good.
Yeah.
Safi. Sawa. Twende kwenye maisha yako ya leo.
Ndio.
Kwanza umeoa, una familia?
Ndio, watoto wawili wazuri, na mke, yeah.
Mhm. Okay. Good, good.
Furaha.
Na kabla hujapelekwa post ya kuwa naibu waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia, ulikuwa mwenyekiti wa kamati ya nishati na madini.
Yeah. Yeah.
Nataka kuamini these are two very different sectors.
Ndio.
Tofauti yake unaonaje? And do you miss being mwenyekiti na kuwa sehemu ya nishati na madini na maendeleo yake, especially with everything that's going on today?
Yes and no. Kwanza pale State House nilifanya miaka 5 kama msaidizi wa rais, kama mwandishi wa hotuba wa rais, na hakuna experience ambayo ilikuwa rewarding kwenye maisha yangu kama kuwa kwenye sehemu ya historia ya nchi, na kushiriki na kuwa kwenye nani.
Mm. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo baadaye nikaamua kuacha kwa ridhaa yangu, baada ya kipindi cha kwanza kumwomba Mheshimiwa Rais kwamba naomba sasa na mimi niingie ulingoni niwe mwanasiasa.
Mm.
Kwa hiyo nikachaguliwa. Ni kweli nilivyoenda bungeni, nimechaguliwa, tumeapishwa kuwa wabunge, unajaza fomu ya kamati ambazo unataka. Kwa hiyo mimi ya kwanza nikajaza kamati ya mambo ya nje.
Mm-hmm.
Ya pili kwa sababu nilikuwa nadhani ndio profession yangu, ndio vitu ambavyo navielewa na vitu ambavyo navipenda. Ya pili nikajaza kamati ya serikali za mitaa, mahesabu ya serikali za mitaa, kwa sababu nilikuwa nataka kufahamu jinsi nchi inavyoendeshwa, serikali za mitaa zinafanya kazi.
Mm, mm, mm.
Ya tatu nikajaza miundombinu, kwa sababu nilikuwa nadhani na mambo mengi, bandari, reli, barabara na nini. Kwa hiyo nilikuwa nataka kufahamu.
Mm.
Sikujaza nishati na madini kabisa.
Kweli?
Kwa hiyo wakati ule sasa na sisi wabunge wapya hatujui vitu vinafanyaje kazi. Kwa hiyo kaanza kusikia mara umepangwa kamati hii, huyu anasema pangwa kamati hii.
Mm.
Kwa hiyo siku naenda kwenye ubao pale nikakutwa nimepangwa kamati ya nishati na madini. Mtu wa kwanza kunipigia simu kuniambia gombea alikuwa ni Zitto Kabwe.
Kwa sababu mkishapelekwa kwenye kamati mnagombea wenyekiti sasa. Okay.
Akaniambia lazima ugombee wenyekiti.
Uh-huh. Na wewe tayari ilikuwa akilini mwako?
Na mimi wakati huo mbunge, unajua mbunge mpya uko timid, huna, nilikuwa wala sikutaka kuwa mwenyekiti wala, sasa ngoja nishiriki tu nione nijifunze.
Hutaki kugombana na watu. Yeah. Mm.
Nikamwambia, you serious mbunge, mimi hapa nina mwezi mmoja niwe mwenyekiti wa kamati. Akasema, yeah, gombea. Basi nikagombea na mimi huwa nikiamua kitu kugombea huwa sishindwi. Kwa hiyo nilipoamua kugombea nihakikisha kwamba nashinda. Kwa hiyo nikawatafuta wabunge mmoja mmoja kuwaomba kura.
Siasa sasa hapo ikaanza.
Siasa ikaanza. Nikatafuta na wabunge wenzangu mle ndani ambao tunafahamiana wanisaidie kuomba, ikiwemo Zito. Basi nikafanikiwa kuwa mwenyekiti,
Na nani anakuchagua? Wale waliopo kwenye kamati?
wale waliopo kwenye kamati.
Okay.
Kwa hiyo nikapata kura nyingi zikiwa
Ulikuwa unamgombea not mwenza but
nigombea na Mheshimiwa Dr. Festus Limbu, mbunge mkongwe wa zamani, alikuwa waziri, naibu waziri wa fedha kipindi fulani nyuma huko.
okay.
Kwa hiyo tukafanikiwa tukaanza kazi, na kazi ndo kama hivyo ambavyo wengi wanaifahamu.
Tutaingia kuizungumza vizuri zaidi huko baadaye.
Ndio.
Lakini tell me the difference. Mikiki ya wakati mwenyekiti wa nishati na madini na sasa hivi naibu waziri wa mawasiliano, sayansi na teknolojia.
Ndio. Wakati ule kwanza sekta ya nishati na madini na changamoto nyingi, na kwanza kuna tofauti tu kati ya kuwa mbunge na kuwa kwenye serikali, bila kujali uko kwenye sekta gani. Kwa hiyo wakati tuko wabunge na nilivyokuwa mwenyekiti niliwaambia wajumbe wangu wa kamati kwamba hii ni kamati nyeti, lazima tuitendee haki nchi na itendee haki bunge. Kwa hiyo tukajikita kwa undani sana kwenye kuyafahamu mambo ambayo tunayashughulikia, na kwa sababu kulikuwa na vitu vingi vya hovyo, tukawa very vocal kwenye haya mambo.
Yes, you were.
Yes. Na tukakanyaga vidole vya watu wengi sana.
Sana.
Nakumbuka tena tulishakutana kwenye humo humo. Kwa hiyo tuliweza kujenga imani ya kamati na bunge kwa ujumla. Sasa kwenye serikali huku ni tofauti. Sasa niko upande wa pili, lakini vile vile ni muhimu kufahamu mimi ni naibu waziri, sio waziri. Kwa hiyo maamuzi na matamko ya kisera na nini bado yanabaki kwa waziri.
Kwa hivi naibu waziri hasa anakuwa anafanya nini? Ukijumlisha pia labda na katika hali yako ya kawaida, siku ya kawaida ikoje ofisini kwako?
Naibu waziri kwanza, unamdeputize waziri kama kwa mfano kama hayupo, au kama wakati mwingine, na kama tumefanya pale wizarani, unapewa majukumu maalum. Kwa mfano wizara yetu ina sayansi, teknolojia na mawasiliano. Kwa hiyo labda nasema naibu waziri utadili na mawasiliano, kwa maana kila siku una issue zinazohusiana na mawasiliano.
Okay.
Lakini bado maamuzi na bado yanabaki kwa waziri.
Yanabaki kwa waziri.
Kwa lazima ujue sana siasa, ujue sana namna ya kufanya kazi kama timu. Huwezi kutoka tu bila consultation na waziri.
Kwa sema ya kwako.
Na kuna uzoefu serikalini huku ya ugomvi kati ya mawaziri na manaibu waziri, kwa kutegemea tu labda hamasa ya naibu waziri na insecurity ya waziri vile vile. Lakini bahati nzuri waziri nafanya naye kazi ni mtu mmoja muungwana sana, ni mtu mmoja open minded, na bahati nzuri mimi nimekuwemo kwenye serikali humu, kwenye ofisi ya rais, nafahamu hizi dynamics zinavyofanya kazi.
Kwa hivyo mnasaidiana.
Kwa ni muhimu tunaenda pamoja vizuri tu. Yeah.
Kwa hivyo wewe kuna kitengo umepewa, mawasiliano, sayansi. Ni mawasiliano.
Mawasiliano, yes. Mawasiliano na tech kwa ujumla.
Mawasiliano na teknolojia kwa ujumla. Okay, kabla sijaruka huku, I may as well ask Sebo's question now. Ameuliza hapa, mdogo wako Mwamvita Makamba alikuwa mmoja wa wakurugenzi wa Vodacom Tanzania.
Yeah.
Je, ilileta conflict of interest au inaleta conflict of interest na kazi zako za kila siku? Hasa umesema wewe mawasiliano ni sehemu yako ya kazi ya kila siku.
Hapana, highlight kwa sababu hivi vitu viko wazi, sheria ziko wazi, kanuni ziko wazi, taratibu ziko wazi. Na kwa kiasi kikubwa makampuni yanasimamiwa na mdhibiti ambaye ni TCRA. Na mdhibiti yule kuna sheria ambayo imeanzisha mamlaka ya TCRA, lakini vile vile kuna sheria ya EPOCA, Electronic and Postal Communication Act, ambayo iko wazi. Kwa hiyo hamna kitu ambacho mimi naweza kufanya cha kisera au kisheria ambacho kitaipendelea kampuni moja au nyingine.
Mm. Okay. Sawa, japo kuwa najua ni naibu waziri wa huko, ila bado kuna maswali mengi ambayo yananirudisha kwenye nishati na madini.
Sawa, no problem.
Yeah, okay, great. Cha kwanza, ile kamati yako imekumbwa na kashfa, ikavunjwa, na kuna kamati ambayo inachunguza tuhuma zile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sina hakika na sina taarifa ya kwamba imefikia wapi, sijui unaweza ukatusaidia hapa kujua wamefikia wapi, lakini nataka kujua yalipotoka haya, wewe kama mwenyekiti, what went through your mind?
Ndio.
And
Kama mwenyekiti aliyepita.
kama mwenyekiti aliyepita, yes, what went through your mind, na tuhuma zile zilikupitia pembeni wewe au ni sehemu ya tuhuma na ni sehemu ya uchunguzi unaoendelea?
Ndio. Kwanza niseme moja kwa moja, mimi sio sehemu ya tuhuma wala sio sehemu ya uchunguzi, kwa sababu yale yalitokea baada ya kuwa nimeshaondoka.
Mm-hmm. Okay.
Ila nilivyosikia nilifadhaika sana, kwa sababu wakati wa uongozi wangu tulifanya kazi kubwa na muhimu, na kamati yetu ilipata heshima na credibility na bunge vile vile kwa ujumla kutokana na kazi tuliyoifanya.
Mm. Mm. No. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
Kwa hiyo inapotokea kama hivi, ni kama kazi yote ile imekuwa bure.
Bure. Imekuwa tainted.
Kwa hiyo nilifadhaika.
Yeah. Mm.
Lakini vile vile sikushangaa sana, kwa sababu hata wakati tuko pale tulikuwa na matatizo ya namna hii kwa kiasi fulani.
Okay.
Na utakumbuka kwenye budget ya mwaka jana, mwaka 2011, wakati tuko mwenyekiti pale, kulikuwa na issue ya ilijitokeza, nadhani iliandikwa kwenye vyombo vya habari, kuhusu jaribio la kutaka kuwahonga wajumbe wa kamati.
Mm.
Na kwenye moja ya kikao mimi nilipewa taarifa kwamba kuna jaribio hilo na kuna baadhi ya wabunge wamefikiwa, na nakumbuka moja ya chanzo ilikuwa ni wakati tunapitisha ile budget, ilikuwa ni jengo la makao makuu ya wizara.
Mm.
Pale kwenye miradi ya maendeleo, wizara ilileta mradi wa kwanza wa maendeleo kabisa kwenye orodha ni kujenga jengo la makao makuu ya wizara ya mambo ya Wizara ya Nishati na Madini.
Nishati na madini.
Sasa mimi nikawaambia waziri na watendaji wizarani kwamba sera ya serikali ni kuhamia Dodoma, na ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba serikali haitajenga majengo Dar es Salaam.
Mm.
Sasa inakuwaje kwamba mna mradi wa kujenga jengo kubwa makao makuu?
Tuna
No. Sasa baadaye ilikuja kudhihirika kumbe wale watu walishaenda mbele, wakapata mkandarasi, wakapata kiwanja.
Eh?
Kwa pale walikuwa wanaleta kama formality. Kwa hiyo mimi kukataa ikaonekana ni jambo moja kubwa sana ambalo linge destabilize mambo. Na mimi I put my foot down, nikasema haiwezekani, kwa sababu hatuwezi mkaja hapa, si tukapitisha, tukaenda bungeni, watu wakatoa ilani, wakasema unaona ilani ya chama inakataza, wakatoa sera ya serikali inakataza kujenga majengo mapya.
Ah. Aha.
Sasa sisi wabunge kwenye kamati tumeipitisha, wote tunaonekana watu wa hovyo.
Mhm. Tunaonekanaje sasa?
Kwa hiyo mimi siwezi kukubali.
Mm.
Kwa hiyo sasa ikatokea commotion kubwa pale, ile jambo tukaliahirisha mpaka siku ya pili. Kumbe sasa kutokana na ukweli kwamba wale walishaenda mbele, ikabidi sasa itafutwe support mle ndani ya kupitisha lile jambo. Siku ya pili yake naona watu wamesema, mwenyekiti tuwaruhusu tu, tuwaruhusu. Sasa baadaye ndo nikapata taarifa kwamba sasa mimi nikaenda kuripoti kwa spika na kwa waziri mkuu. Nikamwambia waziri mkuu, I did not appreciate kwamba watu wa serikali wameapproach baadhi ya wabunge, na ni wapo wabunge wanajulikana wamekuwa approached ili waunge mkono hili jambo, na spika nikamwambia.
Mm.
Basi tukakaa kikao cha kamati kule Dar es Salaam, kikao kikali sana ambacho niliwaambia wabunge, mimi I'm resigning.
Mm.
Kama ndio tunavyoenda hivi, sitaki kuwa sehemu ya kamati ya namna hii.
Mm.
Na nikienda kutangaza kuresign nitasema why.
Mhm.
Na nitasema watu ambao walikuwa wanaunga mkono hili jambo. Kwa hiyo ndo tukakaa pale, basi watu wakaombana radhi pale, na lakini tukasema basi yule mtumishi aliyo wa wizara aliyo approach watu apewe achukuliwe hatua za kinidhamu. Basi tukalimaliza, tukaendelea mbele, tukaendelea na kazi.
Huyu mtumishi alijulikana?
Kwa yeye alijulikana, of course, si wabunge waliripoti ambao walikuwa approached, I mean ilijulikana. Kwa hiyo ilivyotokea hili, nikakumbuka kumbe alishapata kutokea mambo ya namna hii na
Kwa halikukushangaza sana.
lakini ilihitaji kuwa na msimamo, kwa sababu kama unafahamu kamati hii ina ma interest mengi na hela mambo inahusika na mambo mengi, pamoja na kwamba mambo yanasemwa semwa huko mengi ya ovyo ovyo, lakini ukweli ni kwamba katika mahali ambapo huwezi kunikamata mimi ni kuchukua hela ya mtu.
Sana. Mm.
Kwa sababu kwanza na jeuri fulani hivi ya
Maskini jeuri.
na arrogance hivi fulani ya hata kuomba naona shida. Kwa hiyo kuja kusema si Bwana Makamba amepewa kiasi hiki kwa kufanya jambo fulani, hata siku moja utasikia, lakini hawezi, kwa sababu siwezi kufikia level hiyo.
Hawakukamati ngo. Wakati ule ukiwa mwenyekiti wa kamati hiyo, katika mapendekezo mengi ambayo mliyatoa kwa serikali ilikuwa ni pamoja na hitaji la gas master plan, na inahitajika haraka.
Ndio. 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 Ndio.
Je, hiyo imefikia wapi? Na kama iko kwenye mchakato, nani anafanya mchakato huo?
Kwa kweli sifahamu, mimi nilishaondoka huko. Tulitoa mapendekezo mengi mno na lakini ambacho napata faraja ni kwamba baadhi ya mambo ambayo yanafanyika sasa hivi ambayo Waziri Profesa Muhongo anayafanyia kazi, ikiwemo ile la kusimamisha licensing mpya, ni mapendekezo ambayo tuliyatoa. Kwa hiyo saa nyingine nikisikia matamko yale na zile hatua nafarijika kwamba kumbe somehow labda wanafuatilia, lakini la gas master plan sina hakika limefikia wapi.
Kusimamisha licensing mpya ina maana kama mtu anaomba sasa hivi hatopata.
Ndio. Unajua utaratibu wetu sisi ni zabuni, kwamba kuna blocks labda 10 zinaenda zinatangazwa, watu wana nani afu wanapewa leseni. Kwa hiyo ambacho tulipendekeza sisi ni kusimamisha hiyo round ya licensing, hizo tenda.
Kwa muda gani?
Sasa ndio nakuja swali ile, wengine wanasema miaka 10, wengine wanasema sasa sisi tulisema mpaka tuwe tayari. Sasa kuna utayari wa namna kama 4 hivi. Kuna utayari wa sera na sheria, kwamba sheria ya sasa inayotawala utafutaji na uchimbaji wa gesi ni Petroleum Act of 1980 ya mwaka 80. Wakati huo mwaka 80 watu wote walikuwa wanatafuta mafuta, na hata ile sheria yenyewe inazungumzia mafuta zaidi kuliko gesi.
Songo songo tu.
Sana sana inataja hydrocarbons kidogo, inataja barrels. Kwa hiyo tu imepitwa na wakati. Na lakini vile sera, hakuna sera ambayo ina guide ili jambo hili kubwa na muhimu. Kwa hiyo tukasema hauwezi kuendelea kugawa vitalu wakati hauna sheria na sera mpya.
Kweli kabisa.
Na vile vile sheria inayotumika sasa kugawa vitalu au utaratibu mzima ni ule ule wakati ambapo Tanzania ilikuwa hakuna kitu. Kuna kipindi hapa tulikuwa tunabembeleza watu waje kutafuta mafuta. Ukija tu kwamba hiyo eneo. Sasa mazingira yamebadilika, Tanzania sasa hivi ina gesi, kwa hiyo hauwezi kuendelea kutoa kwa taratibu zile zile. Kwa hiyo tukapendekeza kwamba tuwe tayari. Kuna kuwa tayari ki rasilimali watu, kuna kuwa tayari kitaasisi, kwamba taasisi zetu ikiwemo bandari, ikiwemo TRA na nyinginezo lazima ziwe tayari kwa lazima tutayarishe watu wa kuweza kushiriki.
Kusimamia sera na
Lazima sekta binafsi ya hapa, aidha makampuni ya insurance, makampuni ya usafirishaji, makampuni ya ulinzi, makampuni ya catering na yenyewe yashiriki kwenye biashara hii, kwa sababu hatuwezi kutegemea tu revenue inayotokana na mauzo ya gesi.
Yep. Yep.
Lazima private sector ya hapa na yenyewe iingie.
Ipate, ichangamke.
Yeah. Kwa hiyo ni matayarisho mengi. Sasa kama yatachukua miaka 2, 3, 4, 10, hilo ni jambo tofauti.
Kwa hivi okay. Manake naona at least ikiwekwa muda itaspidisha mambo.
Ndio.
Sababu ikiwekwa wazi hivyo ina maana miaka 20 tunakaa na vitalu ambavyo vinaweza vikawa vina mambo kwa sababu tunaenda slowly labda.
Una maana kwamba tuweke muda wa kuwa tayari.
Kama ni maana inaeleweka vitu vinavyohitajika.
Ndio.
Sera inahitajika, inachukua muda gani? Inahitaji muda gani kutengenezwa? Gas master plan inahitaji muda gani kutengenezwa?
Kuchelewesha kuna sababu mbili, labda ngoja nifafanue zaidi. Kuna sababu ya kwanza ni ile kuwa tayari, sawa? Lakini sababu nyingine ni kuangalia jinsi regime za uchimbaji na utafutaji mafuta duniani zinavyoendelea. Kwamba context ya sasa itakuwa tofauti na maana unaweza ukawa tayari kwa kila kitu, lakini bado haikupi ruksa ya kugawa kila kitu vile vile kila eneo. Lazima ubakize ili hata Watanzania wa vizazi vijavyo waweze kuangalia wao namna ambayo itafaa zaidi kwa wakati wao wa kuvuna hizi rasilimali.
Wanaweza kunufaika.
Kwa sisi Hatuna monopoly ya kusema sasa tunagawa kila kitu kwa mujibu wa sheria tulizozitengeneza, hata kama ni sheria nzuri kiasi gani.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kabla hatujaingia kwenye wizara yako ya sasa hivi, unajua sasa hivi mitandao ya kijamii hii imekuwa sana, Twitter, Facebook, blogs. Watu wengi wanazitumia na hata wewe unaitumia sana katika kupitisha taarifa zako na kuwasiliana na Watanzania kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Unadhani imesaidia vipi katika kukuza demokrasia kwa mfano nchini, na chama chako kinamudu kasi?
Na nini?
Kinamudu kasi ya ukuaji wa mitandao hii na umuhimu wa mitandao hii?
Kwanza ni kweli imesaidia kwa sababu kwanza imetoa majukwaa mapya kwa watu kutoa maoni, kudai haki, kujiorganize.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni platforms mpya ambazo huko nyuma hazikuwepo. Kwa hiyo kujibu swali lako ni ndio, imesaidia sana kwenye kukuza demokrasia na kuongeza sauti na kupata majukwaa mapya, na watu wakiamua sasa hivi kutumia Facebook au Twitter kuorganize mkutano pale Mnazi Mmoja wanaweza.
Mhm.
Kwa ni njia mpya na tunasoma sehemu nyingine huko Egypt, Tunisia, wapi na kwingineko ambapo hizi njia zimetumika kuwafanya watu kwanza wajuane ambao wana msimamo mmoja kuhusu jambo fulani, na vile vile waweze kuchukua hatua. Kwa hilo la kwanza.
Mm.
Sisi chama chetu ni chama kikongwe nchini, chama cha muda mrefu, chama ambacho kimekuwa na taratibu za kuendesha mambo yake, na wakati mwingine inaonekana ni changamoto katika ulimwengu mpya, lakini tumeanza na tupo na tutaongeza jitihada za kuhakikisha kwamba tunawasiliana na umma, tunafikisha malengo yetu, sera zetu, tunasambaza siasa ya chama chetu kupitia njia hizi mpya vile vile.
Mm. Kwa hiyo, lakini sasa hivi bado kidogo mnakubali kwamba ndio mna nyinyi mnajaribu kuadapt.
Ndio, na tulisema mwaka jana wakati tunafanya mabadiliko kwenye chama chetu kwamba ni kweli na tulikiri kwamba tumechelewa kwenye hili, na kwamba hatuna budi kuongeza kasi, na tumeanza mafunzo kwa viongozi wetu kwenye wilaya huko na mikoa, na wenyewe washiriki wawe na accounts hizi, waingie na wasiliane na umma kupitia hizi njia.
Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo hizi ni njia nzuri, lakini vile vile lazima tuseme kwamba yamejitokeza matumizi mabaya ya hizi njia, kwa sababu
Mm. Mhm. Mhm. Kama kwa mfano.
inakupa labda forum au Twitter au Facebook, una uwezo wa kutengeneza account ambayo hutumii jina lako, na ukaanza kutukana watu, ukaanza kukashifu watu, ukaanza kueneza uongo.
Mm. Mhm.
Na kwa hiyo badala ya kutumia vizuri, imetokea na imekuwa ni common sana hapa. Mtu anatoka anatengeneza nini, anasambazia watu makusudi wengi tu, imradi kumchafua wengine, kukashifu wengine.
Mm. Kumchafua mtu. Yeah.
Kwa hiyo demokrasia vile vile inategemea na ukomaaji wa jamii, assumption kwamba hivi vitu vipo lakini hamna mtu atakayevitumia vibaya, lakini ndio hivyo,
Haikwepeki hiyo.
haikwepeki.
Yeah.
Na wengine sisi tumekuwa victim sana wa haya mambo, kwa hiyo
Lakini bado mna embrace.
yeah, of course, hamna option, either hamna option pekee ni kuengage.
Hamna jinsi. Hamna. Yeah. Yeah.
Yeah.
Wewe ni kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Yeah.
Nafasi yako ni nini tena?
Ni katibu wa halmashauri kuu ya taifa, siasa na mambo ya nje.
Mhm. Ambako unashughulika na nini hasa?
Sisi kazi ya idara yetu ipo kwenye katiba ya chama.
Mhm.
Ukienda ibara ya 113 kifungu kidogo cha 3 zimeorodheshwa pale kazi za idara ya mambo ya nje, na moja ni kufuatilia hali ya siasa nchini, kufuatilia harakati za vyama vya upinzani, kusaidia chama kujenga ushirikiano na makundi mengineyo ya kijamii, kufuatilia hali ya siasa kwenye nchi jirani.
Mhm. Okay.
Lakini vile vile kubwa zaidi ni kuimarisha uhusiano na ushirikiano kati ya Chama cha Mapinduzi na vyama vya kidugu, vyama vya kirafiki, vyama vya kimapinduzi ambavyo tumeshirikiana navyo muda mrefu kwenye kuleta ukombozi wa bara la Afrika.
Mhm. Mhm.
Na ule uhusiano na ANC na Frelimo Lakini vile vyama ambavyo tuna mtazamo wa pamoja, Leba na vinginevyo, lazima tuendeleze mahusiano navyo kwa maana ya mafunzo, kwa maana ya kujenga uwezo wa kiorganization na kadhalika.
Kwa mtazamo wako unadhani CCM inahitaji mabadiliko na mabadiliko yani ya kiutendaji, itikadi, the way vitu vinavyoendeshwa sasa ndani ya chama?
Kinahitaji mabadiliko, ni kweli, na tumeanza.
Mhm.
Tulijifanyia tathmini kubwa sana mwaka jana, na tathmini ile imetoa mwelekeo wa mambo ya kufanya, na mkutano wa halmashauri ya taifa uliofanyika mwezi Aprili mwaka jana umefanya maamuzi katika kuelekea huko.
Mhm.
Ni kweli chama chetu lazima kiendelee kuwa chama cha kuwasemea watu, lazima kiendelee kuwa chama kilicho karibu na watu.
Mm.
Nguvu moja kubwa ya chama chetu ni kwamba kipo karibu katika kila kona ya Tanzania.
Mhm.
Kila mtaa tuna balozi, tuna matawi. Kwa hiyo huko ndo nguvu yetu ilipo, na lazima ngazi hizi tuendelee kuziimarisha, kwa maana ya vikao vikae, kwa maana ya wawe na nyenzo za kufanyia kazi, kwa maana waweze kufanya mikutano.
Mm.
Kwa hiyo hilo ni jingine ambalo tuliliazimia. Lazima tuendelee kupambana na rushwa ndani ya chama chetu, kwamba watu wanatafuta uongozi kwa kutumia fedha, na hilo limesababisha tuwatenge au watu ambao wenye vipaji na uwezo na uzalendo lakini hawana fedha, wamekuwa wanakosa uongozi ndani ya chama.
Mm.
Ili lazima tuendelee kupigana nalo sana sana sana. Lazima tuendelee kusemea maovu kwenye jamii,
Mm.
rushwa na kadhalika. Kwa hiyo lazima tuendelee kupata watumishi wenye uwezo na viongozi ambao wana mvuto kwa watu. Lazima tuendelee kuwa karibu na vijana ambao ndio wengi.
Mhm. Na inaonekana kama vijana wengi lakini January wana alienate CCM in a way. Na kwa mfano Chadema inaonekana kama inaongeza nguvu mijini especially.
Ndio.
Mnaitazamaje hii na mnajipangaje kupambana nayo democratically of course?
No, hali za mijini na mazingira ya mijini ni tofauti na mazingira ya vijijini.
Yeah.
Na mimi sikubaliani na assumption kwamba watu wa vijijini wanaipenda CCM kwa sababu ni wajinga na hawana taarifa.
Hawajui. Yeah.
Hiyo hamna kitu cha hovyo na kitu ambacho ni arrogant kusema kama hicho, kwa sababu watu wa vijijini wenyewe wanajua interest zao ziko wapi, wanajua maslahi yao yako wapi, na wanapopiga kura wanapiga kwa mujibu wa maslahi yao na interest zao.
Mhm. Taarifa na
Kwa hiyo lakini CCM bado, na ni kweli katika uchaguzi uliopita tumepoteza majimbo mengi ya mijini kutokana tu na changamoto zilizopo mjini na dynamics zake, lakini ni jambo ambalo tunalifanyia kazi, na mwaka 2015 na imani kubwa kabisa kwamba tutarudisha baadhi ya haya majimbo.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa. Kabla sijaingia kwenye Bumbuli Development Corporation, nataka sana kujua utuambie hapa malengo yake hasa ni nini, lakini naomba kujua wewe mtazamo wako kuhusiana na hivi vifo viwili in particular ambavyo vimetokea katika mikusanyiko ya Chadema Morogoro kule na mwenzetu Daudi wa Channel 10 Iringa.
Yeah.
Mtazamo wako nini kuhusiana na haya?
Mauaji popote yanapotokea ni kitu cha kusikitisha. Kwa hilo ni la msingi. Popote yanapotokea na kwa sababu yoyote, ni jambo la kusikitisha.
Mm.
Sasa yanapotokea kwenye mikutano ya siasa na yanapotokea, yanaposemekana yamesababishwa na vyombo ambavyo vinapaswa kulinda usalama wa raia, na yenyewe sasa inatufanya tujiulize kuhusu mwelekeo wa siasa za nchi yetu, na kwamba kama kweli je, kwa mfano kile chama cha siasa kingekubali kusubiri amri ya jeshi la polisi na msajili wa vyama kwamba subirini siku 4 tu, sensa ikiisha mtaendelea na operation zenu.
Mhm. Yeah.
What if wangesema sawa tutasubiri? Na jeshi la polisi na lenyewe, je, wale askari what if wangemwachia tu ule mpiga picha apige zile picha ajiondokee?
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mambo ya kusikitisha kote wa Tanzania bila kujali itikadi za vyama. Kwa hiyo tungoje, zimeundwa kamati.
Tume, majopo matatu, waandishi wameunda la kwao, waziri wa mambo ya ndani ameunda naye, na polisi na wenyewe wana ya kwao, na naamini kwamba kesi imepelekwa mahakamani. Kwa tungoje ukweli utakaojitokeza kuhusu mazingira yote yaliyopelekea. Lakini la kujifunza hapa ni kwamba kwanza kwa sisi wanasiasa lazima tuwe na humility kidogo, na lazima tuwe na busara kwenye kauli zetu. Huwezi kusema sisi tuko tayari kwa lolote, lakini vile labda askari wetu na wenyewe taratibu za kufanya kazi na mazingira ya ku handle vurugu, labda wanahitaji uwezo zaidi kwa maana ya mafunzo, sina hakika.
Yeah. Bumbuli Development Corporation.
Ndio.
Nini malengo yake? Na labda tuelezee pia kwa kifupi what is Bumbuli Development Corporation na malengo yake hasa kwako wewe, yani kimtazamo wako wewe kama January Makamba mbunge wao, nini malengo yake unayoyaadhimia wewe?
Baada ya kuwa mbunge na Bumbuli bado ni moja ya wilaya ambazo ziko na majimbo yako nyuma sana kimaendeleo. Kwa hiyo serikali imekuwa inafanya juhudi kwenye maeneo yote, kwenye elimu, kwenye afya, kwenye maji. Lakini mimi niliamini kwamba moja ya kazi ya mbunge ni kuongeza washirika wa maendeleo kwenye eneo lako, sio tu serikali.
Yeah.
Na vile vile niliamini kwamba private enterprise, uwezeshaji wa wananchi kufanya shughuli za kiuchumi wao wenyewe kwa rasilimali zilizopo pale ni muhimu kuliko kungoja tu program za serikali, kungoja tu maji yaletwe, kungoja tu elimu. Kwa hiyo tukaanzisha shirika hili, nikaanzisha hili shirika baada ya kuwa mbunge, ambalo ni a social business, kwamba ni shirika ambalo litatengeneza faida, lakini hakuna atakayegawiwa faida. Faida itarudi kwenye miradi ya kijamii, itarudi kwenye uwezeshaji wa wananchi kiuchumi.
Okay.
Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kuchagua ile miradi ya kiuchumi ambayo ina impact kwa jamii. Kwa mfano, kule tunalima sana mboga na matunda, na 50% ya mboga na matunda yanaoza. Kwa hiyo tukianzisha biashara ya kukusanya, na ambao ni moja ya shughuli ya shirika hili, kuwa na kituo cha ukusanyaji mboga na matunda, tunaita aggregation center, inaitwa Bumbuli Packing House, kwamba wote, mtu yoyote leta kila kitu hapa, sisi tutasafisha, tuta grade, tuta package, tutatafuta soko Dar es Salaam, Arusha, Moshi, Mombasa, Nairobi. Tulifanya utafiti wa soko, ni biashara ambayo inalipa.
Yeah.
Na biashara inalipa kwa maana ya mkulima atapata bei kubwa zaidi. Yule mama kuliko kushinda na ndoo ya nyanya pale kutwa nzima, anaiacha kwenye Bumbuli Packing House na anapata hela zaidi ambayo angepata kama angeshinda kutwa nzima. Kwa maana anapata muda mwingine wa kwenda kufanya shughuli nyingine. Tuna tu kwenye mchakato ya kuchukua kiwanda, kufungua kiwanda cha kuprocess matunda ambacho kilifungwa kwa miaka 6, na chenyewe sasa kitaongeza soko kwa ajili ya hizi bidhaa.
Okay.
Tumeanzisha, na katika siku ambazo nilikuwa na furaha sana ni jana, kwa sababu tulipata leseni ya kuanzisha Bumbuli Microfinance kutoka Benki Kuu, na jana tumeajiri rasmi manager, na naye tumeajiri naye watu 4 ambao wako very qualified. Na
Microfinance, you mean kama benki?
yes, kwa hiyo tutakuwa na concentration ya fedha nyingi mno kwenye eneo moja.
Okay. That's very good.
Na sio kwamba tumechukua muda mrefu kufanya research ya nani ni nani, anahitaji kiasi gani, vikundi viko vingapi, utamaduni wa kukopeshana uko vipi, rate ya kurudisha iko vipi. Kwa hiyo hizi fedha zitakazoingia zitaingia katika pace na stages ambazo zinaendana na mazingira halisi yaliyopo.
Hata riba ni ile ambayo
Kila kitu ni ile, msingi wote ni kuwa na riba. Otherwise tungesema ngoja tuwaite sijui BRAC, sijui Pride, sijui nini. Lakini sisi tumeamua kuanzisha sisi ili tuweze kusuppress hizi, kwa sababu hatuna amna mtu mwenye shirika pale ambaye anataka kununua gari, kupeleka watoto shule, kujenga kutokana na biashara hii. Kwa hiyo tunaweza kuafford kuweka riba chini na kuweza kuwasaidia zaidi watu wa pale. Kwa hiyo Kwa hiyo mimi naamini kabisa tutatengeneza historia baada ya muda si mrefu.
I can imagine.
Na yako mengi tu ambayo nadhani muda hautoshi kuelezea kwenye elimu na kadhalika.
Yeah. Lakini core focus ya Bumbuli BDC ni nini?
Ni kuinua hali ya maisha ya watu wa Bumbuli kwa kutekeleza miradi na programs ambazo zitatupeleka huko. Kwa hiyo na hata kama kuna partners wanaotaka kuja kusaidia Bumbuli kwa mfano, lakini hawana hakika waanzie wapi, hawana hakika na background, wanataka labda research, sisi tuko tayari kusaidia, ili kama ni Oxfam, kama ni nani, kama ni nani, ili tuweze kucoordinate shughuli za maendeleo pale kwa urahisi zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo serikali itaendelea, na mimi kama mbunge nitaendelea kusema walimu waletwe, maabara zijengwe, maji yaje, barabara zijengwe, hiyo itaendelea.
Yeah. Maana usije uka concentrate na BDC ukasa.
Lakini on the other end, kwa upande mwingine, kuna shirika linaendelea, lina watu wake, lina bodi yake, very competent.
Kwa hiyo wewe si kama ni mfanyakazi wa kila siku wa BDC.
Hapa na mimi naendelea, wao wanajiendesha, na hata nisipokuwepo kwa miezi 6, ni kwamba tumejenga, ni kama shirika jingine lolote tu la kimataifa, kwamba lipo linaendelea, liko kisheria, lina programu zake za kufanya kazi, lina fedha zake, lina bajeti yake.
Inaendelea vizuri.
Mimi ni kuwa chachu tu ya wa kuhakikisha kwamba tunalianzisha.
Okay, kwa natakiwa lijiendeshe kifaida vile vile ili sije wakakunyima ubunge 2015 kufunga kila kitu.
Of course, yeah. Yeah. Hapana, siwezi, kwa sababu hii ni commitment ya kwetu. Mimi natoka kule, kwa hiyo nao wajibu wa maendeleo ya kule vile vile. Yeah.
Safi sana. Jamani, wewe ambaye ndio kwanza unajiunga nasi, ni Makutano, niko hapa na Mheshimiwa January Makamba, tunaongea vitu chungu mzima. Turudi kwenye wizara yako ya sasa hivi. Muda japo umeisha, tutaiba muda kidogo wa TJ, tutamuomba.
Muda umeisha.
Mwenzangu. Utafikiri ndio kwanza tumeanza, na mimi natamani tuendelee tuongee mpaka basi. Kuna maswali yalipitishwa Jamii Forums mengi tu mazuri. Kuna huyu mmoja alikuwa anakumbushia, anasema wakati kabla ya kuwa waziri ulikuja na move moja nzuri ambayo kimsingi wengi tuliunga mkono, na hii ni kuhusu ya Watanzania na nyumba za kupanga. Baada ya kutunukiwa uwaziri ndio tujue tumeliwa, tutarajie nini katika hii toka kwako? Akanipa na reference hapa ya nani.
Ni kweli, wakati wa mbunge nilipeleka bungeni mswada wa, yes, kwa sababu matatizo yako mengi wala hakuna haja ya kuelezea, unajieleza wenyewe.
Hata mimi nilifurahia sana kusema sana.
Na bahati nzuri serikali ilikubali, ikaupokea, ikasema kwamba ni kweli hiyo sheria inahitajika, muhimu, lakini kabla ya sheria lazima inaanza sera.
Okay. Mchakato sasa ule.
Sasa kwa hiyo Waziri Tibaijuka akasema tutaandika sera kwanza ya nyumba, alafu ndio tutakuja tulete hiyo sheria. Kwa hiyo lipo serikalini na mimi nilikuwa nasukuma na waziri mwenyewe ni shahidi, pamoja na kwamba niko serikalini tayari. Na in fact hata kwenye budget iliyopita kwenye Wizara ya Ardhi nilichangia kwa maandishi kusisitiza kwamba jamani, leta mswada na ikaahidiwa kwamba italetwa sera, naomba chonde chonde iletwe mapema kwa sababu kuleta sera sio kazi kubwa. Iletwe mapema tuipitishe ili sheria ije. Kwa hiyo sitaweza kusimama pale bungeni na kusema lakini bado huku ndani ya serikali naendelea kusukuma na kulisemea hili la nyumba ndani ya bunge mle, hapana.
Hutaweza tena? Yaani wadhifa wako mpya haitawezekana.
Lakini vile vile nimeongea na mwenyekiti wa kamati inayohusika na nyumba, Mheshimiwa Lembeli, kuwaomba sasa walichukue kama kamati, kwa sababu serikali ishalikubali, walichukue kama issue ya kamati, waliformalize na endelea kuipush serikali ilete mapema.
Protokali hairuhusu. Ili litawatoa sana wakilichukua ile.
Yes.
Madam wewe umeshalianzisha umeliacha na uliwezi tena. Litawatoa cause watu watafurahia sana hii.
Mheshimiwa Uzuri, mwenyekiti wa kamati Mheshimiwa Lembeli alikubali na aliona umuhimu wake. Kwa hiyo labda kwenye bunge lijalo tutasikia mengi zaidi.
Haya, huyu anauliza, je, nje ya CCM kuna mwanasiasa makini unayeweza walau kukiri wazi kuwa unamkubali? Nataka kuamini anamaanisha ndani ya Tanzania.
Ndio, of course wapo. Mimi na marafiki wengi sana kwenye upinzani. Rafiki yangu wa kwanza ni Zitto Kabwe na mkubali. Na mkubali kwa sababu kwanza ana ujasiri wa kusema na kusimamia anachokiamini, lakini vile vile
Hata kama sicho.
ana ujasiri wa Tafuta consultations, kama kuna jambo anataka kufanya alielewi vizuri au anataka kufahamu vizuri, haogopi kutafuta wazee wa CCM, kutafuta sisi wanachama wa CCM kuzungumza naye. Lakini vile vile anajitahidi kusoma na kujifunza na kujielimisha na kuandika. Nadhani hizo ni sifa nzuri. Profesa Lipumba vile vile naye namheshimu, pamoja na wengine wengi tu kwenye upinzani ambao ni marafiki zangu.
Ukiambiwa kwamba kete yako wewe ndio itampa nafasi au itampa ruksa Zitto Kabwe kugombea urais 2015.
Kete yangu kivipi?
Hapo sasa tuko katika, yani tuko ulimwengu wetu wenyewe tu.
Yeah.
Asa wewe yani ukisema ndio anapewa nafasi hiyo kwa sababu unamwamini na unakubali, unadhani ana.
Inategemea mwingine atakuwa nani, kwa sababu rais wanagombea watu wengi. Kwa hiyo
Haya bwana, utaki kuniambia. Mwingine hapa anauliza ukiwa kama ukiwa mtoto wa mmoja wa viongozi waliokuwa maarufu sana katika medani ya siasa, je, katika mafanikio ama matatizo ayakabiriayo katika ulimwengu wa siasa na utendaji, kuna namna yote ambayo yeye anaona kama huo uhusiano kama chanzo matatizo au changamoto unazokumbana nazo, unadhani tatizo au chanzo ni wewe kuwa mtoto wa baba yako?
Kwanza kuna faida na hasara. Kwanza unapo hata kabla hujafungua mdomo wako tayari una bango mgongoni linakuelezea wewe ni nani kutokana tu na jina lako la pili.
Mm.
Na hilo bango lina mazuri na mabaya. Lakini vile kwa sababu mzee amefanya kazi miaka mingi kwenye chama na kwenye serikali, amejenga mahusiano, yuko sehemu nyingi, amezunguka sehemu nyingi nchi hii. Kuna watu ambao katika maisha yake ya siasa na utumishi walikuwa marafiki na walimpenda na waliona anafaa.
Mm.
Kwa na mimi mtoto wake wananichukulia kama mtoto wao na wako tayari kunipa msaada kote. Lakini vile alijenga maadui nchi nzima kote alikopita.
Mhm.
Kwa wao na wao wanaona kwamba sasa huyu ndo wale wale.
Mhm.
Kwa hiyo unarithi marafiki wa baba yako na unarithi maadui wa baba yako.
Yeah.
Na ambacho tu mimi ningependa ni kwamba watu wafahamu kwamba kila mtu ana msimamo wake, ana mawazo yake, ana mtazamo wake, ana fikra yake, ana fikra zake.
Mm.
Na mzee wangu ni mtu mmoja, mtu mzuri, mtu mwema, na mheshimu, nampenda, lakini kuna vitu vingi tu ambavyo sikubaliani naye.
Mm. Mm.
Na mimi nina mawazo yangu, anajua sana, na mimi nina mawazo yangu na msimamo wangu na mtazamo wangu.
Anajua hilo.
Kwa hiyo yeah.
Wakati tunamalizia January, una ndoto, mipango ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Hapana. Na hii ni mara nadhani ya tatu ya nne nasema hapana. Sina ndoto, sina mawazo, sina fikra, sina
Hata wazee wakikufuata mwaka 2025?
wazee. Sasa kwanza kwa kifupi, hamna mwanasiasa hapa nchini ambaye hana watu wanaomwambia kwamba anafaa kuwa rais.
Mm. Mm.
Kila mtu kuna watu wanamwambia anafaa kuwa rais. Kwa hiyo kufuatwa sio ajabu, lakini je, hawa wanaokufuata wanawasilisha mtazamo na maoni ya nani na kwa kiasi gani wanayokuambia ni consensus ya Watanzania wengi. Mimi nadhani kwamba na in fact kwa sababu sasa hivi hatujui, tunaandika katiba mpya, hatujui nguvu, mamlaka, wajibu wa urais utakuwaje.
Mhm. Mhm.
Inawezekana na yako mawazo ukawa sawa na rais wa India au rais wa Israel ambaye ni figurehead, hauna nguvu.
Mm. Yeah.
Je, ikiwa hivyo utataka bado kuendelea kugombea? Kwa hiyo
Je, ikiwa hivyo je, kweli lakini kwa mfano.
kuna contingencies nyingi. Lakini mi nadhani kwamba lazima uwe tayari kisaikolojia, lazima uwe tayari kisiasa, lazima wewe mwenyewe fikra zako umezitengeneza.
Do you think wewe uko tayari kisiasa na at least kisiasa, not kifikra, kisiasa.
Na hapana,
Kwa mfano, yeah, ushasema hutaki, lakini let's say yani ukawa tayari kugombea.
ndio
Unadhani uko tayari kisiasa, umekomaa vya kutosha kugombea kwa mfano 2015?
Unajua urais sio issue ya mtu mmoja. Ni kwamba mimi leo nautaka, kwa hiyo natangaza. Lazima muwe na, kwa sababu nchi hautaiendesha peke yako, na lazima uwe na humility ya kutosha ya kujua kwamba ni kazi ya watu wengi. Kwa lazima uwe na wenzako wengi ambao mnashauriana, mnatengeneza fikra za pamoja, mnatengeneza dira ya pamoja, na mnapoamua kugombea mnapeleka ujumbe kwa Watanzania ambao ni wa kuwaunganisha. Kwa hiyo kwa mimi binafsi nitakuwa siwatendei haki watu nitakaposema nagombea na niko tayari, kwa sababu frankly siko tayari, na nafasi ile ni kubwa na inahitaji maandalizi ya kutosha, na inahitaji consultations za kutosha, kwa sababu ni dhamana kubwa sana, na hugombei tu for vanity kwamba sasa na mimi naweza niwe, kwa sababu unaweza kusema uzalendo ni kila watu, tuko milioni 47, watu milioni 4 wana uwezo na wana sifa, lakini zinahitajika sasa sifa na uwezo wa kipekee zaidi.
Wana uwezo wa yeah.
Kwa hiyo mimi sina, na in fact nitaomba kipindi cha pili Bumbuli mwaka 2015 kama watanikubalia, na wakinikubalia kitakuwa kipindi changu cha mwisho. Nitaenda kufanya shughuli nyingine.
Kweli?
Yeah.
Urais hamna kabisa. Au maybe we can talk about it miaka 10 ijayo, 5 ijayo au 2 ijayo.
No. No, mimi nimeshaona watu ambao wamefanya siasa kwenye maisha yao yote, na nafahamu kwamba I don't want to do that. Nadhani ukiacha siasa, nikiwa labda nikiacha 2020 nitakuwa na miaka 46, na fursa ya kutoa mchango wa aina nyingine kwa namna nyingine kwenye eneo jingine, na kuendelea kuwa sehemu ya jamii hii. So yeah.
Unadhani rais
Na unajua kilele cha mafanikio ya siasa na maisha ya siasa sio cheo kile.
sio rais.
Nikifanikiwa kufanya transformation hii, kushirikiana na watu wa Bumbuli ambao ninaihitaji, ambao nina ndoto ile nilionayo, nitakuwa nimefikia kilele cha mafanikio ya siasa ambayo nayataka.
So is it safe to say hiyo ndio legacy unayotaka kuiacha?
Yep.
Excellent. Nilikuwa nataka nikuulize, madam.
I see you are disappointed, but I'm sorry.
No, I'm not disappointed, I'm hopeful. Hii ni leo, kesho is another day. Kwa hiyo yani wala
Yeah, mazingira yanabadilika, so kama unavyosema never say never, lakini ukiniuliza leo ndio ninavyodhani hivyo.
exactly. Yeah. So mimi wala panic. I don't panic. Nasubiri. Unadhani rais anayekuja tunahitaji rais mwenye wa kaliba gani? Naomba nipe sifa kama tatu tu hivi.
Kwanza ni rais ambaye ataweza kutuunganisha Watanzania, kwa sababu sasa hivi zile nyufa alizozitaja Mwalimu, udini, ukabila, Uzanzibari na Uzanzibara, nyufa ya rushwa zinaanza kujitokeza na zinaanza kutanuka kwa kiasi kikubwa sana.
Very strong sasa hivi ziko.
Kwa hiyo tunahitaji rais ambaye atatuunganisha Watanzania kwa hulka yake na tabia yake. Sio mtu wa visasi, lakini ni mtu ambaye kwa jinsi alivyo atatoa matumaini kwa sisi sote kuwa taifa moja na kupambana hivi vitu ambavyo watu wanavichukulia for granted, lakini haya migawanyiko yana madhara makubwa. Na vivyo tunahitaji kiongozi ambaye awe na ujasiri, lakini na humility ya kutosha kueleza Watanzania na kuwaonyesha kwamba yeye sio masia. Unajua sasa hivi kumejengeka dhana kwamba rais sasa ndio kila kitu. Kwa sasa hivi tunachongoja ni kutafuta rais wa 2015 ili atuokoe, atukomboe, komboe nchi hii. Lakini lazima tupate kiongozi ambaye atakuwa na uwezo wa kusema tazameni, nchi hii ni yetu sote na maendeleo yake na mustakabali wake utategemea kila mtu anatoa mchango wa aina gani katika maendeleo ya nchi yetu. Lakini mwisho ni zile sifa tu zile za kawaida ambazo ni uwezo, uzalendo, na mtazamo chanya kuhusu future ya nchi yetu, na ambaye atakuwa na mapenzi na Watanzania na atafanya siasa na uongozi wake sio kwa ajili yake yeye na marafiki zake na kikundi chake, lakini atakuwa ni mtu ambaye sio mbinafsi, na ambaye ataweza kuunganisha na kutafuta watu wenye uwezo wa kumsaidia bila kujali wanatoka wapi na wanatoka vyama gani.
Sawa sawa. Yeah. Muda kiukweli umeenda, Tija ataniua leo. Maswali bado ni mengi mno.
Yani sijui, itabidi tufanye part 2, January.
Oh, really? Sawa, no problem.
I absolutely think so.
Mimi niko na wewe tu.
Lakini kabla nimeshasema hivi mara 10 kidogo. Nataka nijue kwa mfano leo nakuchukua na nasema naenda na kutupa mahali ambako hutakuwa na mawasiliano na dunia. Alafu nakupa nafasi uchukue vitu vitano.
Vitano.
Wewe nimekuongezea vitu vitatu.
Vitatu.
Okay, vinne. 4 things.
Yeah.
Utachukua nini na nini na nini? Sitaki vitu ambavyo vitakupa mawasiliano na dunia.
Yeah.
Yaani ni umewekwa humo ndani, no mawasiliano whatsoever. Lakini nakupa nafasi ya kuchukua vitu vinne ambavyo vitakusaidia kusurvive.
Chakula kitakuwepo kwanza au hicho hakipo?
Oh yeah. Chakula kipo.
Kipo. Kwa hiyo sio sehemu ya orodha.
Yaani kitu cha kwanza unaanza msosi. Chakula kipo.
Of course.
No, yeah, chakula kipo.
Kipo tayari. Okay. Kwanza sisi sote ni waumini wa dini, mimi ni Muislamu na huwa napata fursa ya kumwomba Mungu wangu anijalie hekima na busara na afya, na kwa hiyo nitachukua msahafu kwanza. Alafu mimi huwa napenda kuandika sana. Ndio passion yangu. Bahati mbaya siku hizi tu sina muda, lakini mara nyingi huwa napenda
Taifa, kwa hiyo nani anafanya hili? Sio wewe tena?
ne?
Taifa blog.
Naandika mara moja moja.
Okay.
Kwa hiyo nitachukua kalamu na karatasi ili niweze kuweka mawazo yangu yanayonijia huko nitakapokuwa.
Na utakuwa na mawazo mengi kweli, because you have all the time.
Yeah. Kwa hiyo vile vile nitachukua picha ya familia yangu pamoja na wazazi na watoto na mama na mke, ili niwe nakumbuka kwamba kuna watu huko nje ambao wako karibu yangu na ambao kwa kila hali na mali wananipenda.
Oh.
Kwa hivyo ndo vitu vitatu ndio vichukua.
Safi sana. Nimesahau kueleza kuhusu wadogo zako. Una wadogo wangapi? Wewe ni wa kwanza?
Wananionaje?
Wewe ni wa kwanza.
Wapo, kila mmoja ana mafanikio yake, anafanya maisha yake huko, anaendelea. Kwa hiyo na saa nyingine wasingependa niwaongelee sana habari zao, lakini tagombana
Wote wako au ukifunguliwa wewe maana yake unaongea.
kwamba wewe vipi bwana, mbona ulisema hivi?
Sawa. Nashukuru sana January kwa muda wako, na kama nilivyosema I might ask for part 2. Kwa hivyo nikikuomba naomba unikubalie.
Sawa. Nashukuru sana, nashukuru kwa wote waliouliza maswali na Jamii Forum, sijaangalia, inaitwa Jamii Jambo Forum.
Jamii Forums especially, yeah. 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 Jamii Forum.
Jamii Forum.
Jamii Forum.
Haya bwana.
Sawa, nakushukuru, nikutakie kila laheri na mafanikio hasa BDC kule, ili legacy yako iwezekane na upumzike ukiwa na miaka 47, 9, 6.
Asante sana. 6.
Sawa sawa. Mimi naomba nitoe shukrani.
No, 2020
You said yeah, 2020 ndio mwisho, hutogombea tena.
Ndakuwa na 46, yeah.
46.
Yeah.
Bado mdogo.
Yeah.
Niwashukuru wote waliofanikisha kipindi hiki kwa leo, na Ores nakushukuru sana kwa kunishikia kipindi kwa wiki mbili zilizopita. Sebo, Musa, Shafi, asante sana. Jamii Forum, asante mno. Nawaacha na Aisel Chepego mpaka wiki ijayo. Bye bye.